Mbeya City 2, Simba 1. Bado kwa sababu na kocha mzuri, na timu nzuri, na wachezaji ambao ni vijana wanakimbia, wanajiamini. Kwa hivyo na nipo nyumbani, najua nipo nyumbani, najua kucheza nyumbani. Nyumbani hapa hatoki mtu. Hii ni Mbeya City, hii ni Mbeya. Hii ni Mbeya. Naam. Hapana, hapana. Hamna pressure yoyote.
Mbeya City wanakuambia po hapa Japire Ndwanga Kiasiere Kiaka, hapa ndipo ilipoungua shoka ukabaki mpini. Pengine unaona kauli kama hii inaweza kuwasimamisha Simba kutokupata alama tatu Mbeya katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya.
Hapa ni Mbeya. Hapa ni Mbeya, tuna aina na fulani ya mpira wetu, na mpira fulani ambao unapatikana sehemu nyingine yoyote. Kwa hapa Mbeya ni pagumu, tunahitaji vijana ambao mpira wanaujua na wana kasi. Kwa hiyo na kocha mzuri na viongozi wazuri, viongozi wa jiji wako vizuri, wamejipanga na hatuwezi sisi tukapoteza alama kwa Mbeya. Haiwezekani kitu kama hicho.
Kauli yako baada ya dakika 90 unaiona wapi dakika 90?
Kauli yangu
Dakika 90 unazionaje?
naona kama tutakuwa vizuri, itakuwa poa, na dakika 90 itakuwa 2-1. 2-1. Hapo Mbeya City ni 2, Simba 1. Hapana, hapana, haiwezekani. Nina timu bora, timu ninayo. Tunashinda. Tunashinda mechi hii na hata leo pia tunashinda.
Pia mnapojiita machinjio inayotembea, basi mtakutana na wachinjaji wanaotembea.
Unasema?
Mbeya City mnajiita machinjio inayotembea, lakini mtakutana na wachinjaji wanaotembea.
Wanatujua Mbeya City sisi hapa wanatujua. Hapa wamekuja wengi wakubwa. Wamekufa. Amekuja Yanga hapa. Yanga amesaa hapa, tupu tupu wafe. Yanga kama Yanga. Muone kombe sita akiwa nyumbani anakuwa bora zaidi. Anakuwa bora zaidi tena sana tena sana. Niamini mimi ninachokwambia.
Bana, nimekutana na Erasto, shabiki wa Simba kindakindaki. Yeye leo hii amefika uwanja wa Sokoine. Erasto, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Simba mnakwenda kukutana na Mbeya City majira saa 8. Pengine kwako na utazama kama ni mchezo wa namna gani?
Mchezo kidogo utakuwa mgumu, maana hatujawahi kucheza saa 8 kwa mara ya kwanza. Sisi timu kubwa kama Simba inacheza saa 8, ila sisi wenyewe tumetaka tucheze saa 8 kwa sababu tumekubali tuna mechi mbeleni hapo, kuna michezo imefuatana kwa ni mingi, mchezo utakuwa mgumu.
Mbeya City wanakuambia wao ni machinjio inayotembea. Unaona wakiwakwamisha nyie kupata alama tatu.
Naelewa hiyo machinjio sawa, lakini hapa tunaondoka na alama 3 mchana peupe kabisa.
Nini kinakupa kiburi cha namna hii?
Kinachonipa kiburi, wachezaji nao wazuri, kila kitu kimekamilika, niko safi, niko tayari kwa mchezo wowote ule.
Pengine unatamani kumuona mchezaji gani akianza hii leo?
Mchezaji namtamani aanze kama kawaida, Eula. Eula natamani aanze pamoja akiwa na Chama, mchezo utakuwa mzuri sana yani.
Ungependa kumuona mchezaji gani anaingia kambani leo?
Wa kwanza kama natamani aingie kambani kama kawaida, Chama Mwamba Lusaka.
Mbeya kuna timu mbili kati ya Prison na Mbeya City. Wewe shabiki gani timu za nyumbani?
Nashukuru kwa swali lako, ila baadaye nitakujibu. Baadaye nitakujibu.
Baadaye utanijibu.
Yeah.
Nimekwambia timu za Mbeya kuna Prison na Mbeya City, sijataja Simba hapa.
Wewe
Aongea ukweli huyu. Aongea ukweli ule kule umeme ule pale. Wenyewe wanakuambia po hapa Japire Ndwanga Kiasiere Kiaka. Hapa ndio ilipoungua shoka ukabaki mpini. Vipi, mbona unawakataa?
Siwakatai, niwaambia kwa saizi siwezi nikasema kwa sababu na mchezo mgumu sana, nataka nijiandae kiakili na kimchezo zaidi. Maana kwa saizi siwezi nikasema. Baadaye nitakwambia. Hamna. Hiyo haipo. Siwezi kukimbia. Nashukuru mkuu.